Leo Mungu wetu anaendelea kutuvumilia kwa sababu yeye ni mwenye upendo. Ndio tunapoangalia katika kitabu cha Numbers. Numbers ni 21 verse 4. Tusome 4 mpaka 9. Tunapoangalia hapo kitabu cha Numbers, hakika tunaona wana wa Israeli wakiwa safarini. Tunaposoma verse 4 inasema, "Then they journeyed from Mount Hor by the way of the Red Sea to go around the land of Edom, and the soul of the people became very discouraged on the way." So hao wana wa Israeli walipokuwa wanaambiwa wazunguke mahali walikuwa wanapita, walisikia vibaya. Na waliposikia vibaya, tunapoendelea kuangalia Biblia, unaposoma verse 5, "And the people spoke against God and against Moses. Why have you brought us up out of Egypt to die in the wilderness? For there is no food and no water, and our soul loathes this worthless bread." It is like ya wana wa Israeli waliona ni kama wanasumbuliwa vile walitoka huko Egypt. Ni kama walikuwa wanaona Mungu anawasumbua, Musa anawasumbua. Wanaona wanasumbuliwa, waendelee kuzunguka hapo kwa wilderness. Wanasema angalia, hata chakula hatuna, hatuna hata maji. Wakaanza kulalamika. Na walipoendelea kulalamika, tunaona naye Mungu alisikia vibaya. Unaposoma verse 6, "So the Lord sent fiery serpents among the people, and they beat the people, and the men of the people of Israel died." Unapoangalia wakati unapofanya jambo, we unaona unafanya vizuri. Hata Mungu kuwaondoa wana wa Israeli kutoka Egypt, kwa kusema kweli alikuwa anawaokoa kwa sababu walikuwa wanasumbuliwa. Unapoona saa zingine unafanya kitu, iwe ni mzazi kwa nyumba, unafanyia watoto wako vizuri, unapata watoto wanalalamika. We unaona umewapatia hata chakula, lakini unaona watoto bado wanafanya namna gani? Wanalalamika, wanaona ni kama hufanyi vizuri. Ama mzee anafanya vizuri kwa mama, kama mama anaendelea kulalamika. Tunapoangalia Mungu aliona hao wana wa Israeli hawatoseki, wanaendelea kunung'unika wanapokuwa njiani. Tunaona Mungu naye alishikwa na uchungu. Na ndio unaposoma maandiko, ndio huyu Mungu naye akatuma nyoka. Yaani nyoka zilikuwa na poisonous. Hizo nyoka zikauma wana wa Israeli. Zilipokuwa zinawauma, hao wana wa Israeli walikufa, walikuwa wanakufa. Zikikuuma unakufa, zikikuuma unakufa. Sasa hao wana wa Israeli wakafika mahali vile walikuwa wanakufa wakiumwa na hizo nyoka. Tena wakarudi kwa Musa, wakamulilia Musa, wakamwambia, kweli Musa, tumeasi, tumelalamikia Mungu na wewe pia. Na sasa Musa, tunakusihi, tunakuomba utuombee Mungu atuhurumie. Na ninapoangalia maandiko, hakika wana wa Israeli saa zingine walikuwa wanawaza vizuri. Saa zingine sisi tunaweza tukafanya makosa na hata uone ni kama hujakosa. Wakalilia Musa, tuombee Mungu aweza akatuokoa. Na ndio unapoendelea kusoma hapa unaona kweli. Na Mungu naye akamwambia Musa akatengeneze nyoka ya saba, yaani mfano wa nyoka. Na tunapoangalia Musa akatengeneza hiyo mfano wa nyoka, wapendwa. Na alipotengeneza hiyo mfano wa nyoka akaihang. Sasa yeyote yule alikuwa ameumwa na nyoka ama yeyote atakayeumwa na nyoka, anapotazama hiyo nyoka apate uponyaji. Na Musa alipotengeneza hivyo, aliambia wana wa Israeli, sasa yeyote mwenye ameumwa na nyoka ama mwenye atakayeumwa na nyoka atazame nyoka, atapata nini wapendwa wenzangu? Atapata uponyaji. Which means mwenye angeitazama atafanya nini? Atakufa. Ndio tunapoangalia hiyo nyoka Ilikuwa inamlenga Yesu. Tunapoangalia Yesu, hawa wana wa Israeli wakawa na imani, nikiangalia ile nyoka nitafanya nini? Nitapona. Na vile tumekaa hivi, tunapomtazama Yesu, Yesu mwenyewe ndiye atatuponya shida zetu, ndiye ataponya dhambi zetu. Hao wana wa Israeli walipokuwa wanamtazama wanapona. Na sasa hivi leo sisi tunapomtazama huyu Yesu, tunapomwangalia, tunapomlilia, atatusamea dhambi zetu. Na hiyo ni wazi kwa kila mmoja. Tunapoangalia wana wa Israeli walihangaika, nasi pia hivi leo tunahangaika. Ndio unapata wengine wetu hata dhambi zinatulemea. Ndio unapoangalia hata wengine wamelala wakiwa na mizigo mizito bila kujua ni wapi wanafaa kuangalia. Ndio tunaendelea kuambiwa tunastahili kueneza hii ujumbe kila mahali, ndio yule hajajua apate kujua na apate kuokolewa, wana wa Mungu, in Jesus name. Kwa sababu tusipomwangalia Yesu, mandugu zetu wasipomwangalia Yesu, madada zetu wasipomwangalia Yesu, watapotea. Na ikiwa mimi na wewe hatutainuka tutangaze huu ujumbe, watapotea. Ndio jioni ya leo neno linaendelea kutusii, Mungu anatusii tutangaze huyu Yesu. Ndio unapoangalia hata kitabu cha Mark, unawaona kuna wamama walioamka asubuhi na mapema wakakimbia kaburi. Walipoenda pale, walienda kumwona Yesu kwa sababu it was the first day of the week. Na walipoenda pale, walienda kumwona Yesu ndio waweze kumpaka mafuta, wakijua ya kwamba Yesu vile alilazwa, sasa mwili wake tuamuke twende tukampake mafuta. Na ndio unapoangalia wakiwa njiani wanaendelea kuulizana, ni nani atakayeenda kutuondolea lile jiwe? Hapo ni njiani. Na hawa ni wamama, na hawakusita, na hawakufa mioyo. Tunapoangalia Biblia inatuambia walipofika pale walipata lile jiwe, wapendwa, limeondolewa katika jina la Yesu, na Yesu mwenyewe ameliondoa. Ndio tumesoma, tunapomtazama Yesu kwake hakutakuwa na jambo lililo ngumu. Na ndio tunapoangalia Biblia inasema ya kwamba Mungu anatenda yote kwa mapenzi yake. Tunapoona hawa mama walikimbia kwa kaburi, hakika hawakuogopa, hawakusita. Sasa hivi vile tumekaa hivi, unapata mtu huko na jambo ndani ya moyo linalokusumbua, unapoangalia huku na kule, mpaka unashindwa kuambia mtu. Neno la jioni ya leo tumeambiwa ya kwamba Yesu anaweza yote, na Yesu anaondoa yote yanaonekana kuwa magumu. So long as tumtegemee, tuwe na imani, jinsi vile wana wa Israeli walikuwa na imani. Kutazama ile nyoka haikukuwa rahisi, wapendwa, kwa sababu kuna wengi tunadharau tunapoangalia, tunaposikia neno hata kama hili, hata maombi haya, saa zingine tunakuwa tunakosa nafasi, saa zingine wengine tunaangalia tunasema, wacha tukaa hata kwa nyumba tuombe. Kuna mahali utaenda upate blessings in Jesus name bila kujua. You may think you are wasting your time, lakini hakuna time unafanya nini? Una waste. Hapa ndio inasema vizuri sana. Very early in the morning, on the Sabbath day of the week, they came to the tomb when the sun had risen. And they said among themselves, who will roll away the stone from the door of the tomb for us? Unapoangalia ni Mark 16, unaposoma verse 2 and 3. Walipofika pale wakapata jiwe limeondolewa. Jiwe lile uwezo ukaliondoa, mupe Yesu anafanya nini? Anaweza. Kama ni jiwe la dhambi, labda tunaiba, unashindwa, nikiacha hii kuiba nitafanya namna gani? Ni nani ataniondolea? Nimeshindwa kuachana nayo.
Unapomwomba Mungu nisaidie, nimeshinda nikichukua vitu ya watu, Baba niokoe. Mungu wetu hako tayari kutuokoa in Jesus name. Unapata kama ni mzee amesumbuliwa, anapoona wamama kule anasikia hawa wamama wangekuwa wangu wote. Hiyo nia mbaya tunapoiweka kwa Yesu, tunasema Mungu turehemu, peke yetu hatuwezi. Katika jina la Yesu yote inaondolewa in Jesus name. Kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Ni vile tunapotazama unashindwa tu niambie nani. Lakini tunapoenda chini kwa magoti tukimwambia huyu Yesu anaweza yote, wapendwa. Kwake hakuna lisilowezekana. Ni mimi tu na wewe tumwamini, tumtegemee, tumuombe kila wakati, tuwe na appetite ya kusoma neno lake. Hakika anayaweza yote katika jina la Yesu. Tumuombe Mungu kila wakati. Mwenye ametuahidi tulihubiri neno, tulitangaze neno. Lazima sisi wenye tunalitangaza tujikane na dhambi za dunia hii. Tuachane na mambo ya dhambi kabisa. Tumuombe Mungu atawale mioyo yetu. Atujaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Akae ndani mwetu, kwa sababu akiwa ndani mwetu kwake hakuna lisilowezekana. Hata kama tunapoombea jambo, tunapoangalia tunasema hii mambo yanaendelea kuwa magumu namna gani, yeye anaendelea kufanya sawa sawa na mapenzi yake. Ndio sababu unapoangalia hata kitabu cha Yeremia anasema ya kwamba anayemtegemea Bwana ni kama mtu umepandwa kando ya mto. Hata drought inapokuja, matawi yake hayatanyauka. Changamoto zinapokuja, so long as tunamtegemea Mungu, wapendwa, tutatoka kwa Yesu milele na milele. Hatuwezi tutatoka kwa Yesu. Sasa tumefundishwa, tumejua kanisa ya ukweli, tumejua jinsi vile tunastahili kukaa, tumejua kuna amri 10 za Mungu. Alafu tupate tumekaa bila wenye wacha waichwa, bila wenye wacha waisoma neno. Tumulilie Mungu kwa sababu kwa nguvu zetu hatuwezi. Atutie nguvu. Ndio unapoangalia hata kitabu cha 2 Kings 20, chapter 20, unapoangalia verse 1 and 4, tunapoangalia hapo, in those days Hezekiah was sick and near death, and Isaiah the prophet, the son of Amos, went to him and said to him, Thus says the Lord, set your house in order, for you shall die and not live. Imagine mtu akuja akuambie imefika wewe ni mgonjwa sana, ni kama hutakuwa. Na vile tunajifundisha hata chaplaincy, hata ukipata mtu ni mgonjwa kweli, sio rahisi umwambie sasa ni kama wewe utafanya namna gani. Kwa sababu tunaposoma hata Biblia unaona Lazaro alifufuliwa kutoka kaburini baada ya siku 4. So hata mtu akiwa mgonjwa kabisa, yani tuko na ile imani ya kwamba Mungu atafanya nini? Atamponya. Alafu mtu akwambie sasa hivi mama, wewe utakufa, put your house in order. Ni kama utasema huyu ndiye ananiua. Ni kweli ama sio ukweli? Alipoambiwa utakufa, panga nyumba yako, na yeye alikuwa mtu wa Mungu. Hakumuuliza swali. Tunapoangalia aliangalia ukuta. He cried. Alilia kulia. Na alipolia anaambia Mungu, angalia jinsi vile nimetembea machoni pako. Anamwambia nimetembea kwa ukweli na haki mbele yako. Na kweli Mungu ni wa ajabu. Saa ile tuko na sita, saa ile tuko na changamoto, tumkumbushe yale tumemfanyia, hata kama ni kidogo hivi. Tumwambie tu Mungu turehemu. Kumbuka kweli, juzi nimesaidia fulani, alikuwa na njaa. Mungu nirehemu, niendelee kukua, niendelee kusaidia watoto wako katika jina la Yesu. Alipolia, Mungu alisikia kilio. Na ndio tunaposoma akamwongezea miaka ngapi wapendwa wenzangu? 15. Na ndio tunapoangalia Biblia kweli, unapoangalia Numbers 23:19, God is not a man to do what? To lie. Akisema amefanya namna gani? Akisema tumwamini Yesu, akisema tutii sauti yake, akisema tushike amri 10 zake, amemaanisha. Anatuambia yeye ni mwenye upendo, yeye ni mwenye huruma na samia. Na kweli anafanya namna gani? Anasamia.
Najua tumeishi, saa zingine unapata mtu mpaka anakuambia mimi ninaona hiyo mbingu sitaenda. Ni kama anaona hatafanya namna gani, hatasamehewa. Hiyo ndio kazi tumeambiwa tufanye, tuendelee kupatia watu mioyo. Tuambie wana wa Mungu, mlango wa Bwana, mlango wa rehema bado ni wazi kwa yoyote, kwa sababu Mungu anasikia kilio. Mungu wetu ni mwenye upendo, sio kama mwanadamu. Atakwambia jana ukakosa, juzi umekosa, leo umekosa, siwezi nikafanya namna gani? Siwezi nikakusamea. Lakini sisi tunapotubu na tunapoachana na dhambi, hakika Yesu anafanya namna gani? Anatusamea. Na ndio tunaposoma Biblia, hakuna dhambi isiyofanya namna gani wapendwa? Hakuna dhambi isiyosamehewa. Sio kupotea wetu ni sisi tutapenda tufanye namna gani? Tupotee. Bora tuwe na roho ya upendo, kwa sababu Mungu ako namna gani? Mungu ni upendo. Ndio hiyo tukasoma hiyo, ndio hiyo tukasema kuhusu Numbers 23:19. Yeye sio binadamu afanye namna gani? Atanganye. Na akisema anasamea, anafanya namna gani? Anasamea. Kwa sababu unapoangalia hawa wana wa Israeli mahali tulianzia, hiyo nyoka tu wakawa na imani wakaitazama wakapona. Na Yesu mwana wa Mungu tunapomtazama tutafanya namna gani? Tutapata uponyaji. Na tumeona hawa mama wanapokimbia kwa kaburi wanasema ni nani atakayeweza kutuondolea lile jiwe? Na kwa kweli wao kufa moyo wakapata lile jiwe limeondolewa. Tumefika mahali tuko na challenges nyingi. Ndio unapata watu hawana watu wa kuwa comfort. Mpaka unapata kama ni mzee anaua mama, anaua watoto. Unapata mama anaua watoto. Na mtu anapofanya hivyo anafikiri akifanya hivyo sasa hiyo shida itafanya namna gani? Itamuondokea. Na ndio unapata anaingia shida zaidi. Na unajua Saitani anapokuambia ufanye kitu mbaya, akuonyeshe ukisafanya hiyo kitu utaelekea wapi. Yeye anakuambia tu fanya hii kitu, kikiisha na wewe utafanya namna gani? Utakuwa vizuri. Ndio watu wengi wamehasi bila kujua. Anafanya jambo akidhani ya kwamba hii jambo nikimalizana nalo nitaendelea vizuri, maisha yangu yatakuwa vizuri. Ama huyu mtu nikimuondoa ndiye amenisumbua nakaa vibaya, nikimuondoa maisha yangu yatakuwa vizuri. Anapofanya hiyo kitendo anapata ameangamia milele. Wengine ndio wameingizwa gerezani, wamekaa pale kwa sababu ya kutojua. Lakini tunaposikia hilo changamoto limekuwa ngumu msito, tunapomwekea Mungu tukimwambia ya kwamba tupatie nguvu Yesu mwana wa Mungu, na Yesu mwana wa Mungu anatutia nguvu na tunaendelea. Na kwa nguvu zetu hatuwezi. Tuombe kila wakati, tusome neno kila wakati, tusingatie maandiko, tusije tukaangamia. Na tunapoangalia sasa mahali tuko, hii ni nafasi ya kipekee, kwa sababu maisha yetu unapoangalia mahali umetoka ndio utaweza ukaelezea kidogo. Lakini mahali tunaelekea hakuna mwenye anafanya nini? Hakuna mwenye anaelewa, hakuna mwenye anajua. Ndio tunaambiwa tunastahili kuzingatia kuomba kila wakati, tuwe tayari tutubu dhambi na kuachana dhambi. Wapendwa wenzangu, wakati kama hii wa kusea neno, hakika kama ingekuwa uwezekano tunajitolea kabisa kikamilifu. Mungu atusaidie kukaa kwetu hapa wiki mzima, tusije tukabure. Ndio tunaendelea kuangalia huyu Yesu. Unaona hata ndani ya Biblia wale waliomtegemea walipata kuokolewa. Unaangalia Yesu alipokuwa anapita, kuna vipofu walikuwa wawili. Waliposikia Yesu mwana wa Mungu anapita, wakalia, Yesu mwana wa Daudi, have mercy on us. Na kweli unapoangalia watu waliwapuuza. It is like unaona mnampigia kelele mkubwa wetu. Nao wakaendelea kupiga sauti, wakaendelea kupaza sauti. Hata wewe saa hivi vile unakaa hivi, saa zingine kuna lile unaloliwazia linalokufinya. Hata ni kama unaposema kwa mtu, mtu anapuuza. Mwingine anaweza akwambia hiyo ni kawaida. Tunastahili kupaza sauti. Na Yesu alisimama akawaambia waache. Na kweli walipokuja kwa Yesu, na Yesu aliwauliza, mnataka niwafanyie nini? Yesu hakuwa anajua kama hao ni vipofu wanataka kuona.
Yesu anahitaji tumuombe kila wakati na tumwambie shida zetu. Si eti hajui ni nini unahitaji. Ndiye anatufanyia. Na kweli anahitaji. Anapoona tunamuomba, yeye ni mwaminifu. Anatenda sawasawa na mapenzi yake. Na ndio unapoangalia vile hawa vipofu walipomulilia, na kweli aliwapatia neema ya kuona. Kwake ni nini ngumu kweli? Anafanya sawasawa na mapenzi yake. Ndio sababu mwingine ataweza akasema, mimi nikaomba, nilikuwa na changamoto fulani, nikaona nimeliombea, ni kama Mungu hakufanya namna gani? Hakusikia. Na mnasema Mungu anasikia maombi na Mungu anajibu maombi. Na mimi niliomba, mbona hakufanya namna gani? Kama ni mtoto wa shule nasema nikaomba Mungu anisaidie niweze nikapita mtihani yangu. Lakini tulipomaliza mtihani nikapata sisi afanya namna gani, nilipoona result zangu sikupita. Kwani huyu Mungu ni wa haki? Wapendwa, Mungu ni mwenye haki. Tunapoomba tunasema mapenzi yake yafanye nini? Ndio mara nyingi unapoambia watu kuhusu hii maombi, saa zingine anasema hakika unasema ukweli. Kama ni mzee wangu nimemuombea, ninaona ni kama ako pale pale, ni kama habadiliki. Huyu Yesu mwana wa Mungu anabadilisha. Hata kama hajabadilika, siku moja atabadilika katika jina la Yesu. Hatutakufa moyo tuache kuomba. Unasinda ukimwombea mtoto wako, unahitaji aache pombe, unahitaji akuje kanisa, unaomba mwaka inapita na ingine unaomba inapita, unafika mahali mpaka unasema ya kwamba achana na huyo mtoto. Sauti ya Bwana inaendelea kutusihi ya kwamba tuendelee kumwombea, tuendelee kuomba. Wakati wa Mungu ikifika, atatenda sawasawa na mapenzi yake. Yaani tusikirie, ndio neno linaendelea kutuambia tumusikirie huyu Mungu completely, bila kurudi nyuma. Yaani hata kama haitafanyika vile tunahitaji, tuendelee kumtegemea. Trusting in God. Mtu anasema nimesinda nikiwa kanisani. It is like David unapoangalia hiyo Psalm 73. David analia alipoona wenye hawachamcha Bwana wakibarikiwa, wakiendelea. Kama ni mifugo yao anaona ni kama inaendelea vizuri. Kama ni kukula wanakula vizuri. Kama ni kuvaa wanavaa vizuri. Mpaka anasema ya kwamba akaona ni kama akasikwa na wivu. Hiyo ni Psalm 73. Akasikia vibaya. It is like wewe uko kanisani, unapotoka unaona mwingine aendi kanisa anakula vizuri. Unapofika kwa nyumba yako unapata hakuna chakula. Unaona yule mtu aombi Mungu anaendelea kunawiri. Mpaka sasa hata yule mtu anasema hata afadhali sisi hatuendi kanisa na tunaona tunaendelea vizuri. Lakini Daudi alipoenda akaendelea mpaka akaingia kwa hekalu, ndiye alikuja kufahamu, ndiye alikuja kuelewa, akaona mwisho wa hao watu mahali unafanya namna gani, mahali unaelekea. Ndiye akaona inafika mahali kama hao watu hawatatii, hawatatubu, Mungu anawaweka uteresi na wanapotea. Ni heri wewe unayemcha Bwana, unaona mambo yako hayaendi sawa sawa, lakini unajua Mungu yuko. Na unaendelea kumuomba na unaendelea kumsikilia. Tunaamini ya kwamba baada ya hii maisha tuko nayo kuna maisha mapya yanafanya nini? Yanakuja. Hapo ndio tutaishi milele. Hapo ndio tutafurahia jinsi vile tunavyohitaji. Kwa sababu Mungu ametuandalia. Mungu wetu mwema mwaminifu. Hataki hata mmoja afanye namna gani? Apotee. Najua saa zingine tunapoangalia mambo ya dunia tunatingishwa nayo. Mpaka ndio napata mtu anaweza akaacha Sabato, anaacha kuja kanisa siku ya Sabato, anasema hata Mungu anajua niende nikafanye namna gani, nitafute. Wapendwa, Mungu ni nani? Mungu ni Mungu aliye hai. Na akisema habadiliki. Akisema tutunze Sabato amefanya namna gani? Amemaanisha.
Akisema nimewapatia siku sita, fanyeni kazi zenu, na siku ya saba ni siku yangu, amemaanisha. Alafu utapata nasema, si hata yeye anajua, hata nikienda kazi, si anajua hata sina chakula naenda kutafutia watoto wangu. Mungu anajua siku ya saba ni siku yake takatifu. Na siku sita ni siku za kufanya kazi. Ndio anaendelea kutusihi kila wakati. Yaani anaendelea kutusihi tumrudie. Ndio ukiangalia tunaposema kweli kabisa, kuna mambo mengi yametutendea ya ajabu. Vile tumeanza kusema wana wa Israeli vile waliasi, vile walilalamika, wakifika mahali wakaona kweli tumeasi, hata kama tunaangamia, hata kama nyoka zinatukula, ni sisi tumeleta haya maneno. Ndio wakarudia Musa, wanamwambia tuombee, na kweli Mungu na Musa akawaombea, na Mungu akatenda jambo. Na ndio huyu Mungu tunaendelea kuabudu hata hivi leo tunapomulilia na taabu zetu zote, jinsi vile tulivyo wabaya, so long as tuombe msamaha, Mungu wetu anasikia kilio na anatuponya na familia zetu na nchi yetu, in Jesus name. Sitaki kuendelea zaidi kwa sababu ya masaa. Jioni ya leo sauti ya Bwana inaendelea kutusihi tumrudie Mungu. Tusije tukachukulia neno la Bwana kama mzaha. Ndio sababu tunapoangalia hata wakati wa Sodoma na Gomora, Lot na bintize wawili ndio walivuka huo mji. Sodoma iliteketezwa. Tusije tukachukulia neno la Bwana mzaha. Tuombe bila kikomo, kwa sababu Mungu anaweza. Na tumejifunza, tumeona ya kwamba anafanya sawasawa na mapenzi yake. Ndio sababu tunapoomba tunasema mapenzi yako yatendeke. Tubarikiwe na hilo neno in Jesus name.
Tusimame na wimbo 135. Saheli ya maombi.
Saheri ya maombi,
Sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu, taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Saa heri ya maombi twapeleka dhiki zetu kwake aliye ahidi kubariki wenye haja. Uagiza tumwende, tutegemee neno lake, hivyo tumweke yote wakati wa saa tamu. Saa heri ya
Mfalme muumba mbingu na nchi, Baba wetu ishie milele, tuacha kwako kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Asante tena, asante kwa haya masaa Baba, umeweza kukaa pamoja nasi. Asante kwa neno lako Mungu wetu, Baba mwenye upendo, Baba mwenye huruma, twakuomba ukazidi kutawala na hili neno lako, kwa sababu bila hili neno hatutaweza kuendelea. Bila hili neno hatutafaa machoni pako. Baba wetu, tualia kwako, uturehemu, utusamee dhambi na makosa, ukazidi kutujaza na nguvu za Roho Mtakatifu. Asante kwa watoto wako Baba, angalia kila mmoja amenyenyekea chini ya miguu yako Yesu mwana wa Mungu. Tuwakuomba, tualia, onekania kila mmoja, kutana na hitaji la kila mmoja. Baba, unajua mahitaji yote, hebu ukazidi kunyosa mkono wako, ondoa yote yanaonekana kuwa magumu. Asante kwa familia zote ziko hapa ndani. Mungu, nakuomba jioni ya leo, bariki kila familia iko hapa ndani, onekana malaika zako waendelee kutamalaki kila wakati. Baba mwenye upendo, mfalme wa wafalme, hii kanisa ya Utawala South, asante kwa washiriki wote wa hii kanisa, asante kwa wazee wote wa hii kanisa, asante kwa wamama, vijana na watoto. Baba, endelea kujidhihirisha kwa wale wote wenye tuko pamoja nao hapa, popote walipo, wafunike na damu ya Yesu Kristo, waonekanie pia na kuwahurumia, wasamee dhambi zao na makosa, kutana na mahitaji yao yote. Mungu wa mbinguni, tunapoendelea kujifundisha Baba hii wiki, tuwakuomba ukazidi kujidhihirisha na kutenda miujiza. Angalia hata ulimwenguni kote, kutana mahitaji ya watoto wako wote. Kuna wale wako wagonjwa Baba, wakumbuke. Kuna mayatima, kuna wajane, wakumbuke wote. Kuna wagane, wakumbuke Baba wa mbinguni. Nyosa mkono wako Baba. Angalia hata serikali yetu Baba, endelea kutawala. Angalia kanisa yote kila mahali Baba. The Remnant Church unaijua, unaielewa. Mapastors wote Baba wakumbuke Mungu. Wanapoendelea kufanya kazi yako Baba, waongoze, wawezeze. Ukazidi kuwabariki na hekima ya mbinguni. Baba, endelea kutawala. Unapoendelea kuandika majina ya watakatifu, na ikiwa majina yetu bado, Mungu wa mbinguni, tualia jioni ya leo, nasi ukatukumbuke in Jesus name. Baba, tuwajua maadui ni wengi wanaotutafuta usiku na mchana. Usiwapatie nafasi ya kututendea maovu, bali waguse watubu, warudi kwako wapate uzima wa milele. Baba, kupita yote, hata mmoja asije akakosa kwa ajili ya ufalme wako. Haya masaa tunatoka, tuwakuomba uende nasi, uwe nasi, na tena kesho tukutane, tuendelee kulinua na kulisifu jina lako, na hebu mapenzi yako yaendelee kutendeka. Ni katika jina safi la Yesu mwombezi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwa. Barikiwa.